Kuelekea maadhimisho ya miaka 50 ya shule ya sekondari Jitegemee, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Denis Londo amesema baadhi ya viongozi waliopo katika utumishi sehemu mbalimbali ni matokeo ya elimu bora walioipata shuleni hapo.
Shule ya sekondari Jitegemee hii ni shule ambayo ina jina kubwa na vijana wengi sana wamepitia hapo, watu wengi sana wamepitia hapo, wamepikwa hapo, wameiva hapo na sasa hivi wanatumika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Katika muktadha huo, nafikiri wakati umefika sasa wa kutumia jumuiya ya wanafunzi wa Jitegemee ambao walipata elimu yao hapo na sasa hivi wanatumikia nchi katika maeneo mbalimbali, kuunganisha nguvu kwa pamoja, kuona kwamba wanarudisha kwa wadogo zetu ambao wanaendelea na masomo yetu, kuiboresha shule yetu ili jina la Jitegemee liendelee kuvuma kwenye masikio ya Watanzania, lakini pia jina la Jitegemee na hadhi ya Jitegemee basi ifanane na miundombinu ya shule hiyo. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa kila mmoja ambaye ameguswa kwa namna moja ama nyingine, ambaye amepita katika shule hii, yupo hapo alipo kwa sababu kuna watu walijituma katika kipindi ambacho alikuwa anasoma. Wakati umefika sasa wa kurudisha kile kidogo, walau kuweka mchango wako katika kuifanya Jitegemee kudumu, lakini kuendeleza kazi kubwa ambayo imeanzwa na vizazi vilivyotangulia katika kuhakikisha kwamba inaenda kutoa elimu bora kwa kizazi cha sasa na cha baadaye, kwa kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake wa kutoa kile ambacho umebarikiwa kama mchango wako kwa ajili ya kutunza kumbukumbu njema kabisa ya shule yetu, lakini kuendeleza jina jema la Jitegemee katika masikio ya Watanzania.
Aidha, Mbunge wa Viti Maalum mkoa wa Shinyanga Lucy Mayenga amesema miaka 50 ya Jitegemee Sekondari ni chachu kwa wanafunzi wote waliosoma Jitegemee kushikamana katika kufanya maboresho ya miundombinu ya shule hiyo.
Mimi naitwa Lucy Thomas Mayenga, ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Shinyanga. Nilisoma katika shule yetu ya sekondari Jitegemee mwaka 1996 mpaka 1998, kwa maana ya kidato cha 5 mpaka kidato cha 6. Na sisi ambao tumepita pale, basi tujaribu kutafuta namna ya kuweza kurudisha shukrani zetu kwenye shule, kwa maana ya kuhakikisha kwamba pale ambako maana miaka 50 sio miaka michache, lakini pale ambapo palikuwa pana pengine kama tulikuwa tunatamani, kwa mfano mnasoma mnasema tunatamani kama darasa hili lingekuwa limepakwa rangi fulani au hivi ya kupendeza na nini, lingekuwa zuri zaidi. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa pengine tu aidha tunayafikiria au kwa hali iliyopo sasa hivi labda pengine kuna hali ya uchakavu, mimi nadhani sio jambo baya kama tukiungana wale wote ambao tumesoma shule ile ili kuweza kurudisha mchango wetu kama shukrani, na nadhani inawezekana kabisa, wala haina shida yoyote.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya sekondari Jitegemee JKT Kanali Robert Kessy amesema shule hiyo inajivunia kuendelea kuwa mfano bora wa elimu katika jamii.
Katika kwenda kuadhimisha miaka 50 tuliona tutoke na kitu ambacho kitaenda kutusaidia kubadilisha muonekano au mazingira ya shule ilivyo. Kwa hiyo tukaona tujikite zaidi kwenye uboreshaji wa miundombinu. Na uboreshaji wa miundombinu umetokana na kwamba toka shule hii ianzishwe mpaka sasa muonekano wa madarasa ni ule ule, muonekano wa ofisi ni ule ule. Kwa hiyo hata tuweke kitu fulani ambacho kitakuja kujenga Jitegemee mpya. Tumejikita kwenye kauli mbiu yetu ambayo inasema changia elimu, boresha miundombinu, na mwisho wa siku tutakuwa na utoaji wa elimu bora zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha wadau mbalimbali, hususani wahitimu mbalimbali waliopita hapa Jitegemee na wale washirika wetu wa maendeleo katika elimu waweze kutuchangia ili tuweze kwenda kufanikisha kwenye hiyo kauli mbiu yetu ya kuboresha miundombinu katika shule yetu. Ikiwa tunaadhimisha miaka 50 ya shule ya sekondari Jitegemee tangu kuanzishwa kwake, tunajivunia mambo mbalimbali ambayo yanaipa sifa shule yetu. Mfano, shule yetu imeweza kutoa viongozi mbalimbali kuanzia mawaziri, manaibu mawaziri, wabunge, viongozi wa taasisi za kiserikali na za binafsi. Vile vile Jitegemee kama Jitegemee imeweza kutoa wajasiriamali ambao ni wafanyabiashara wakubwa ambao wamekuja kuwa wafanyabiashara wakubwa na ambao wana akisi Jitegemee, moto wa Jitegemee ulivyo kama ni elimu, nidhamu na kujitegemea. Kwa hiyo kwa kifupi imesaidia kada mbalimbali kuweza kwanza kujiamini katika viongozi ambao mfano nimesema mawaziri, alafu vile vile imeweza kusaidia kwa mfano waheshimiwa wabunge waliopita Jitegemee, unaona wanavyotoa hoja zao kwa ujasiri, na vile vile hata wale wanaofanya biashara zao binafsi kama nilivyosema wajasiriamali, unakuta biashara zao zinaendelea vizuri kutokana na kuwa na nidhamu kwenye biashara zao.
Naitwa George Lugome, ni mpiga chapa mkuu wa serikali. Ofisi ya mpiga chapa mkuu wa serikali iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Mimi pia ni miongoni mwa wanafunzi waliopita Jitegemee. Nimesoma shule ya sekondari Jitegemee kidato cha 5 na cha 6 na nilimaliza mwaka 2001. Pale Jitegemee mimi nilisoma mchepuo wa kusema HGL wakati huo. Wito wangu kwa wanafunzi wote, watumishi waliofanya kazi Jitegemee wakati huo ambao sasa hivi wako katika maeneo mengine mbalimbali, wajitokeze na waweze kuchangia kwa kadri watakavyoweza ili kuhakikisha yale mazingira ya ile shule. Ni jambo jema kuangalia, kuona ile shule kwamba inaendelea kuwepo miaka yote, kwa sababu inachokifanya inawajenga viongozi, inajenga watu mbalimbali katika nchi yetu. Na ukiangalia utaona kwamba Jitegemee imetoa watu wengi sana sasa hivi hapa nchini, wako katika nafasi mbalimbali kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo ni wito wangu kwa kila mmoja aliyesoma Jitegemee ajitokeze, aweze naye kutoa mchango wake katika shule. Lakini kama unaweza ukatoa pesa, ukachangia chochote ambacho unaona kinaweza kuboresha mazingira ya ile shule, mimi naunga sana mkono katika hilo, na ninashauri watu wote wajitokeze waweze kuchangia ili shule ile iendelee kuwa bora zaidi.
Kilele cha maadhimisho hayo ya miaka 50 ya Jitegemee Sekondari ni tarehe 1 Novemba 2024, sherehe ambazo zitaambatana na harambee ya kuchangia maboresho na miundombinu ya shule hiyo ili iendelee kutoa elimu bora.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.